Habari mpenzi mtazamaji, nikukaribishe sana kufuatana nasi katika kipindi chako pendwa kabisa hiki, na leo niko na mtumishi wa Mungu mahali hapa, na imani kwamba utajifunza mambo mengi sana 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 kutoka kwake. Binafsi mimi nimefurahi sana kuwapo hapa leo katika studio hizi. Mtumishi wa Mungu, tumefurahi sana kutembelea na nimefurahi sana kwa sababu ni mara kadha wa kadha nimekuwa nikikusikia tu kwenye maredio na kwenye mitandao ya kijamii, hivyo nilitamani sana leo tukutane mahali hapa tuweze kukufahamu zaidi na kukujua, lakini nitamani nimletee mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu aweze kukufahamu kwa undani.
Asante sana. Asante sana.
Na binafsi tumefurahi sana na tunatamani kujua mambo mengi sana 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 kutoka kwako.
Ndio. Ndio.
Na kabla ya kuendelea na kipindi hiki, tunatamani tuyajue majina yako, tujue kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako hasa. Karibu.
Okay, asante sana. Kwa majina yangu najulikana kama mwimbaji Gibson Laurean. Kwenye mitandao ya kijamii najulikana kwa jina hilo. Kwenye Facebook natumia Gibson Laurean, ukiingia kwenye YouTube natumia Gibson Laurean, ukiingia kwenye TikTok natumia Gibson Laurean, ukiingia kwenye digital platform nyingine kama Spotify, Boompraise, Audiomack, kote huko natumia jina la Gibson Laurean. Kwa hiyo kwa ufupi natumia majina hayo katika mitandao ya kijamii, katika huduma hii pia nafahamika kwa majina hayo. Yeah.
Naam. Na tamani utuambie wimbo wako wa kwanza kabisa kuimba ulikuwa ni wimbo gani? Je, ni huu ambao tunausikia kwenye social media au hata kusikia hatujawahi kusikia? Huo wimbo wa kwanza kabisa kutoa, tuambie.
Okay, asante sana. Huu wimbo wangu wa kwanza kabisa unajulikana kwa jina la Gundua Majira na Nyakati.
Gundua Majira na Nyakati.
Yes, huo ndio wimbo wangu wa kwanza ambao nilifanya, na wakati huo nilikuwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, na nakumbuka ni wimbo ambao una historia ndefu sana. Nilifanya na dada mmoja anaitwa Elizabeth Andrew Ange. Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa katika fellowship ya Casfeta Buddhism. Unajua vyuoni huwa kuna fellowship mbalimbali. Na kwa hiyo kipindi hicho na yule dada alikuwa ni mwana praise na mimi nilikuwa mwana praise. Kwa hiyo Mungu alivyonipa idea ya kufanya ule wimbo nilifanya naye mwaka 2019, ndo audio yangu ya kwanza kuweza kuifanya, na namshukuru Mungu at least ilipata mwamko mzuri, na kwa kweli ilikuwa ni kazi yangu ya kwanza. Nilimuona Mungu akinisaidia, na tangia hapo ndo nianza safari yangu ya uimbaji.
Okay. Ulifikiri nini kuweka kichwa cha wimbo cha namna hiyo? Au ni ulikutana na maono gani au ule ujumbe ilikuwaje mpaka ukapata ujumbe wa namna hiyo mpaka ukafikiria kuandika wimbo wa namna hiyo?
Asante sana. Kitu kimoja ambacho ninaelewa kwamba Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Sasa nyakati zile kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea katika jamii zetu, na hivyo nikajaribu Mungu akawa amenipa wazo kwamba imba wimbo ambao unahusu hali halisi ya matukio ambayo yanaendelea katika jamii. Na ukisikiliza ule wimbo unazungumza kwa habari ya magonjwa, unazungumza kwa habari ya ndoa za jinsia moja, unazungumza kwa habari ya matukio mbalimbali ya kijamii ambayo hata sasa hivi yanaendelea kutokea. Kwa hiyo hata ukiusikiliza ule wimbo utaona kabisa ni realities ya jamii au matukio halisi ambayo yanaendelea katika jamii. Yes.
Kabla tuendelea mbali, natamani utupe kionjo kidogo cha kapela cha huo wimbo kidogo, afu tuendelee.
Okay.
Yamkini msikilizaji au mtazamaji anaweza akawa anatamani kusikia walau kidogo.
Oh,
Karibu.
oh, kuna magonjwa mengi yanaongezeka, vifo vya ajabu vinaongezeka, ndoa jinsia moja nazo zinaongezeka. Gundua majira na nyakati, gundua majira na nyakati, gundua majira na nyakati. Hey, yeah.
Ah, wow, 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 wow.
Hallelujah. Yes.
Very nice voice. Ya, tumesikia sauti nzuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Naam, natamani tuweze kuelewa zaidi kutoka kwako.
Ndio.
Mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi nina nyimbo 6.
Una nyimbo 6.
Ndio.
Na ulishawahi kuzindua album au kufanya nini?
Bado sijawahi kuzindua album, natoa in form of nyimbo moja moja, single.
Single.
Yes.
Okay. Haujawahi kufikiri kufanya hivyo?
Ni ndo maono yangu makubwa, lakini kwa sababu kubwa ni kwamba muziki umebadilika, na kwa sababu muziki umebadilika unahitaji investment, unahitaji uwekezaji mzuri, na ili kutoa vitu ambavyo ni quality, ili kuendana na hali halisi ya soko la kimuziki ulimwenguni, lakini pia kuhakikisha kwamba unafikisha ujumbe uliokusudiwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nina maono makubwa ya kufanya hata live recordings, live concerts. Ni maono yangu makubwa sana na naamini Mungu atanisaidia.
Wow. Wow. Tumefurahi sana. Na wimbo wako wa mwisho mpaka sasa ambao uko nao na una trending sasa hivi ni wimbo gani?
Ni wimbo unajulikana kwa jina la Ndoa.
La Ndoa.
Ndio.
Na hebu tupe kionjo kidogo afu tumwambie mtazamaji akiutaka wimbo huu ataupata wapi. Karibu.
Okay, asante sana. Wimbo unasema hivyo: leo ni ndoa, oh, kesho si ndoa, oh, hey, yeah. Hii ni ndoa, oh, oh, hey, yeah. Wala si ndoa, oh. Mm-mm. Tunawapongeza, hey, hongera, hey, hongera, oh, hey, yeah. Mm-mm. Tunawapongeza, hey, hongera, hey, hongera, hey, oh, oh.
Wow.
Maneno haya yasiondoke vinywani mwenu, oh, oh yeah, yeah, yeah.
Okay, usimalize utamu, usimalize utamu, usimalize utamu.
Yes.
Na nimeona sentensi ya kwanza unasema leo ndoa, kesho.
Ni ndoa. Si ndoa.
What do you mean hapo?
Ninachomaanisha ni kwamba tunaelewa kwamba ndoa ni agano la kimungu, na kwa sababu ni agano, Mungu akusudii ndoa zivunjike.
Okay. Okay.
Mungu akusudii watu waachane, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Okay.
Kwa hiyo maanake ndoa imesimama kama shida, imesimama kama changamoto, mipasuko, au imesimama kama kuvunjika kwa ndoa, kwamba leo tunaona ni ndoa, mmefunga harusi, watu wameshangilia, tumekula hadi ubwabwa, lakini mwisho wa siku tunaona ile ndoa watu ambao tuliwashangilia wameachana, tena wengine kwa aibu kabisa. Kwa ndio maana nasema leo ni ndoa, kesho si ndoa. Maana yake kwamba kesho isije kuwa doa sasa, badala ya ndoa.
Okay.
Ndio.
Wow. Ni ujumbe mzuri sana.
Ndio.
Natamani wewe mwanandoa na wewe unayetamani kuingia kwenye ndoa, wimbo huu usikose kuusikiliza. Naona kabisa ni wimbo wenye ujumbe mzuri na mtumishi wa Mungu ameimba wimbo ambao ni wa majira na nyakati. Na lakini mtumishi wa Mungu, nimesikia tetesi kwamba ndani yako ipo huduma ya kinabii.
Ndio.
Hebu tuambie.
Asante sana. Ndani yangu kabisa, ndugu mtangazaji, sio kama umebahatisha, ni uhalisia na ni ukweli. Ndani yangu imo huduma au hiyo karama ya kinabii, kwa sababu Yesu alituachia huduma tano kama kanisa. Kuna huduma ya kitume, kichungaji, walimu, wainjilisti, lakini kuna huduma ya kinabii, ni huduma ambayo Mungu amenipa. Na nabii ni nani? Nabii ni yule ni kiunganishi kati ya watu na Mungu. Kazi ya nabii ni kumuunganisha mtu na Mungu, maana yake kutafsiri destiny ama hatima ya mtu. Kwa mfano tukiangalia kwenye Biblia tunaona Nabii Elia na Nabii Elisha. Maana yake kwamba kupitia Elia maisha ya Elisha yaliweza kutafsiriwa. Kupitia Nabii Samuel maisha ya Sauli yaliweza kutafsiriwa. Kwa hiyo maana yake kwamba yoyote anayejiconnect na nabii, anayekuwa chini ya nabii, ni lazima maisha yake yatafsirike. Yaani maana yake lazima apate tafsiri ya maisha yake. Mfano katika jamii zetu tunazoziishi kuna watu wanaishi ila hawajui wao ni wakina nani. Mwingine unakuta ni mchungaji, kumbe hakutakiwa kuwa mchungaji, yeye ni nabii. Mwingine unakuta ni mtume, kumbe hakutakiwa kuwa mtume, yeye ni mwinjilisti. Lakini kwa sababu hakupata ile tafsiri sahihi ya maisha yake, maana yake unakuta anafanya kile kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo huyo ndio nabii. So as Gibson, as the prophet of God, a young prophet of God, I believe hichi kitu kwamba I'm not guessing, sio kwa bahati mbaya wala sio kwa sababu wengine wanasema Kiswahili cha sasa kwamba ni kiki. Hapana, ni uhalisia wa kile Mungu ambacho amekiweka ndani yangu.
Wow.
Naam.
Hongera sana mtumishi wa Mungu.
Amina sana.
Na
Tukufu kwa Yesu.
tunatamani sasa walau tukiwa tuna changamoto tupige simu, na inawezekana sasa kuweza Tafuta kama kuna jambo, kama kuna namna fulani unaweza ukasolve kwenye jamii.
Ndio.
Inawezekana, mtumishi wa Mungu?
Inawezekana kabisa, inawezekana.
Okay.
Inawezekana kwa sababu lengo la hivi vipawa vipo kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Vyote vipo kwa ajili ya kumwinua Mungu, kwa sababu tunaposema the prophet, nabii, maana yake yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ukuu wa Mungu udhihirike ndani ya watu na watu wamjue Mungu. Kwa sababu mwinjilisti, niseme kitu kimoja, tunapomzungumzia nabii, ndani mwake lengo ni kuwafanya watu wamkiri Kristo, wamwamini Yesu Kristo na nguvu zake. Tunapomzungumzia mchungaji, ni kwamba yeye anachunga kondoo, anachunga wale watu. Lengo lake nini? Lengo ni kwamba watu mwisho wa siku wamuone Kristo. Lengo la mtume, lengo lake ni kufundisha na kufungua makanisa. Lengo ni moja, ni kuwaleta watu kwa Kristo. Kwa hiyo niseme kwamba milango iko wazi kwa maombi, tutaomba pamoja, chochote ambacho utakuwa nacho tutasaidiana kuhakikisha kwamba unamuona Mungu katika maisha yako. Ndio.
Wow. Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Ndio.
Na labda utuambie kwa sasa tayari umeshaifungua huduma yako huko mahali located au kama kanisa au nini au tutarajie?
Kwa sasa ndugu mtangazaji, sijafungua mahali popote huduma, ila nina muda sio mrefu nataka tuanze na online ministry ambayo tutakuwa nayo. Kwa hiyo tutakuwa tuna meet kwa njia mtandao. Tunaomba pamoja kwa njia ya mtandao, na ndio kitu ambacho Mungu amenipa mzigo kwa sasa, lakini kwa sababu Mungu ana mipango mikubwa na huduma hii, tutafika huko, tutakuwa na mega church ambayo itakuwa ni all about prophetic, about healing na deliverance.
Okay.
Yeah.
Na unaweza kutuambia labda jina ambalo umefikiri kwa ajili ya huduma yako?
Ndio, jina ambalo nimepewa ni inaitwa 2PHD. 2PHD, 2PHD Ministry, the Home of Destiny.
Hebu tuambie maana ya hiyo 2PHD.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia 2PHD tunamaanisha kwamba kwenye P zipo P mbili.
Okay.
Maana yake P, the first P stands for preaching, yani kuhubiri au mahubiri, na all, pia ina ndani ya kuhubiri kuna kufundisha, is teaching.
Okay.
Lakini the second P stands for prophetic message, yani jumbe za kinabii, but the inayofuata ni H ambayo ina stands for healing, uponyaji.
Okay. Wow. Wow.
Uponyaji. Mungu anakusudi watu wapone, wafunguliwe. Lakini the last is D ambayo ina stand for deliverance. Tunasema ni ufungulivu, yes, au ukombozi.
Okay. Ni jina zuri na tunatarajia mambo mazuri kutoka kwako.
Amina.
Na tunafurahi kuona kwamba Mungu anaweza akainua vijana wadogo kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu.
Amina.
Na tunafurahi sana. Sasa tunasubiri hiyo online. Yamkini hata mimi naweza nikawa wa kwanza.
Amina. Amina. Asante sana, asante sana.
Na hebu tuambie, ni kuna majira ambayo tayari umeshayapanga kuanza au bado uko kwenye mchakato wa maandalizi?
Nipo kwenye mchakato, lakini muda sio mrefu, yaani muda sio mrefu, yaani from today tunaweza tuka count siku tu, so ni mtaona, lakini sio muda mrefu.
Wow. Wow. Wow.
Ndio.
Nafurahi sana kuwa na wewe mahali hapa.
Amina.
Tumejifunza mambo mengi.
Asante.
Sasa wakati tunawaaga wapenzi watazamaji na wasikilizaji, yamkini una neno la mwisho la kusema nao, karibu.
Ndio. Asante sana. Ninapenda kukuambia kitu kimoja ndugu mtazamaji, my dear viewers, from where you're just watching, I am the true servant of God and usiache kunifuatilia, usiache kufuatilia vipindi vyetu, vitakuwa mubashara kabisa, na nakwambia kabisa kuna jambo zuri Mungu amelikusudia kupitia mimi. I believe kuna destiny yako, kuna hatima ya maisha yako itafunguliwa. Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba tegemea mambo mazuri ambayo Yesu ataleta kupitia mimi. Naamini kabisa you will never remain the same. Nimeitwa katika kizazi hiki ili nitumike, nifanye kazi ya Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo, ninashuka yeye akapate kuinuliwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Wow, thank you so much.
Basi nikuambie wewe mtazamaji, usiendelee kufuatilia vipindi vingine hapa hapa, na usiache kusubscribe, kulike, pia kushare. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, mitandao yote TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, utatukuta huko. Usiache kufuatilia, kulike na kushare pia na ndugu na jamaa, na imani itakuwa baraka zaidi ili kuweza kusambaza ujumbe huu wa baraka. Lakini pia jiandae kwa ajili ya online service kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, na amesema very soon atakuwa na sisi.